Iye kwambata.
Kwamba.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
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 Thank you, Lord.
Njothereirie kabiro.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amina.
Na ija kuja kupima mwingine ni watakatifu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na tumekuja hapa jioni ya leo kwa maana tumeshawishika kuna wateule, kuna watakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Na ndio tumekuja hapa jioni ya leo kwa maana Roho wa Mungu hawezi kuitana bure, na Mungu hawezi kuitana bure.
Hallelujah.
Na ukiona kabiro imeletwa kwa sababu kuna nyumba ya kujengwa.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Na
Amen.
Hallelujah.
hiyo wimbo inasema kabiro imekuja kupima roho za watakatifu, watu ambao wanajiita Wakristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio wimbo ndio inasema. Na jana mlikuwa hapa na kabiro ikapima. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Kama wewe ulisikia mbaya ni kwa sababu wewe si mteule, kwa maana kabiro imekuja kupima wateule. Haleluya.
Amen.
Amen. Hii kabiro ni ya wateule, kwa maana wanajijua, na kabiro ikipita inasema hapana, hapo nahitaji kurekebisha.
Hallelujah. Yes, sir. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana kabiro imekuja na kabiro ni neno la Mungu.
Amen.
Haleluya.
Glory.
Na hata jioni ya leo kwa ajili ya wateule Mungu ametayarisha kabiro tena kuja kupima mioyo ya watakatifu.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haikuja kupima kanisa, hatukuja kupima. Mungu hapimi kanisa lako, hapana, anapima mioyo ya watakatifu.
Hallelujah.
Kwa hivyo usiseme kanisa langu linasema ati kanisa langu limeingiliwa, ati kwetu hatufanyangi hivyo. Mungu hana haja na hiyo mambo yote, ako na haja na nafsi yako, kwa maana siku ile utakufa, siku ile utafunga hiyo macho, kanisa lako halitakuwa hapo, padri wako hatakuwa hapo, na hata bishop wako, na hata fungu zote za kumi umewahi kutoa hazitakusaidia.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema na neema mingi, ndio jioni ya leo akajua ya kwamba kuna mteule katika mji ya Weteithie.
Yes, sir.
Haleluya. Kwa sababu kuna wateule na ndio Mungu amekuja kuitana. Kwa hivyo jioni ya leo tunakualika kila mahali ulipo, ukiwa unapika chakula yako, ukiwa unauza vitu zako, watu wa bodaboda pale, the Bible says man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded from the mouth of God. Haleluya. Ndio tutaenda kuimba wimbo Upendo wa Mungu ni wa ajabu, alafu tutaalika mhubiri. Hebu tukaombe. Baba wa thamani, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya jioni ya leo, kwa maana uliona ya kwamba wastahili wewe kuhubiriwa mahali hapa Baba, kwa maana kuna washahidi wa kweli ambao wanajua kwamba wewe yule leo, jana na hata milele, na Bwana Yesu hawezi kubadilika.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Na kwa sababu uko na watoto wako na wateule katika mji wa Weteithie, ndio Baba ukaleta sauti yako wakati wa jioni, na ukasema kila yote atakusikia atapotea, bali apate uzima wa milele. Baba, tunaomba kwa jina la Yesu, hiyo sauti ikitoka katika kinywa cha mnenaji iwe ni upako wa Roho Mtakatifu, na iende katika njia ya huyo mwanakondoo, huyo mteule ambaye Anahitaji kurejeshwa, na Baba ukaweza kuguza moyo wake, ukaweza kumunenea, ukaweza kumuisha Baba yetu, kumrudisha katika njia. Baba, tunakupenda, tunakuinua, tunakubariki. Tunaona kuna wanabiashara mahali hapa Baba, ukaweza kuwabariki wanapofanya biashara yao Baba yetu, ukafungua masikio yao wakajua ya kwamba wewe ni yule leo hata milele. Baba, katubariki jioni ya leo na uwepo wako Baba, ukaponya wagonjwa, ukafungue vipofu wa kiroho jioni ya leo wakaweze kukujua wewe. Hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na shukrani, kwa maana wewe ni Baba yetu. Tunaombea nchi yetu, Mungu wetu, unajua mahali tulipo Baba, tunakabidhi mikononi mwako, tunaomba ukatusaidie tuendapo kunena neno la Mungu Baba, ukaipake ikaja na nguvu ya ufufio katika mioyo yetu, na katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Upendo wa Mungu ni
Wa
Ajabu, upendo wa Mungu ni wa ajabu,
upendo wa Mungu
ni wa ajabu, upendo,
upendo,
upendo wa Mungu ni wa
ajabu, upendo wa Mungu
upendo ni wa ajabu, upendo wa Mungu ni wa ajabu, upendo
uko aje?
Umeunganisha
Wanadamu na Mungu,
umeunganisha,
wanadamu na Mungu,
umeunganisha,
wanadamu na Mungu,
upendo.
Niacheni niende nikahubiri Injili,
Niacheni niende
kweli nikahubiri Injili. Oh, vijana wapotea kwa sababu ya ulevi. Oh, niacheni niende kweli nikahubiri Injili. Oh, niacheni niende nikahubiri Injili.
Niacheni niende nikahubiri Injili.
Oh, wamama wapotea kwa sababu ya muchene, niacheni niende nikahubiri Injili. Oh, niacheni niende nikahubiri Injili. Oh, niacheni niende
Nikahubiri Injili.
Amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Haya, watu wa Weteithie na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Kwa majina kama nilivyowaambia jana, mimi naitwa Pastor Josphat Kamau.
Yes.
Na hubiri na makanisa ya End Time Message Believers kule mji wa Nairobi, na niliwaambia ya kwamba nimealikwa hapa na mchungaji wetu wa kutoka hapa Jomoko. Tuko na kanisa hapa Jomoko, ukitoka upande wa Mangu pande hii nyingine tuko na kanisa hapo. Na kwa hivyo siku ingine leo ambayo Mungu ametupa tuje tukaweze kushiriki pamoja nanyi neno la Mungu.
Amen.
Na tuna shukrani sana nyingi kwa sababu Mungu ametupa nafasi ingine ya kukutanika tukaweze kushirikiana neno la Mungu. Kwa hivyo pasipo kupoteza wakati, nitaomba, alafu kisha tutasoma neno la Mungu, alafu tutagawana maneno machache ambayo Mungu atatuhuisha nayo siku ya leo. Hebu tuombe.
Amen.
Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuja mbele ya uwepo wako jioni nyingine njema ambayo Bwana wetu wa mbinguni umetupa kwa ajili Bwana wetu wa mbinguni ya kulihubiri neno lako, kwa sababu hii ndiyo agizo kubwa uliompea mwanadamu aende kila palipote duniani akihubiri Injili, kwa sababu Bwana, Injili hii Paulo alisema ndiyo nguvu za wokovu.
Amen.
Na kwa hivyo Bwana wetu wa mbinguni, tuna shukrani nyingi kwa tupa siku ingine. Tulikuwa hapa jana, tulishauriana maneno machache, na leo Bwana wetu wa mbinguni tunakuomba kibali kingine cha neema tukaweze kuendelea kugawana neno lako siku ya leo.
Amen.
Twaomba Bwana wetu wa mbinguni kafungue mioyo yetu na macho yetu tuweze kuona na kusikia.
Hallelujah.
Roho yote ambayo inakuja dhidi na kinyume ya neno lako twaiweka chini ya miguuni mwako.
Amen.
Roho zote za udini na upingaji twaziweka chini ya miguu yako, huku tukiomba Roho wako Mtakatifu achukue nguvu na mamlaka juu ya kila hali, juu ya kila roho, juu ya kila mwili, juu ya kila nafsi, na akaweze kutiisha kila kitu chini ya nguvu zake Bwana, ili tukaweze kupata uhuru wa kulihubiri neno lako.
Hallelujah. Amen.
Maombi yetu Bwana ni ukathibitishe neno lako na ukaweze kujionyesha ya kwamba wewe si mtu, bali Yesu Kristo wewe ni Mungu yule jana, leo, milele na milele, na ila wewe hakuna mwingine wa kuabudiwa, kwa sababu wewe ndiye Mungu wa miungu, wewe ndiye mfalme wa wafalme, wewe Baba ndiye Mungu ambaye anafaa kuabudiwa.
Hallelujah.
Kwa hivyo tunakushukuru na kusema ni asante kwa kutupa nafasi nyingine siku ya leo.
Amen. Amen.
Bariki usomaji, utafsiri wa neno lako, na uwe pamoja nasi siku ya leo, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo twaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Sasa ningetaka tusome maandiko katika kitabu cha Yuda na mstari wa 3.
Amen.
Kitabu cha Yuda kiko na sura moja tu, na mimi nataka kusoma mstari wa 3 mahali maandiko inasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi zote, naliona inanilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani iliyokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Sikiza maandiko hayo. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi zote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mshindanie imani iliyokabidhiwa watakatifu mara moja na ya mwisho. Nitasoma pia kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mistari 3 ama 4. Maandiko inasema hivi katika kitabu hicho ya kwamba basi Roho anena wasiwasi ya kwamba nyakati za mwisho watu wengine basi Roho anena wasiwasi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashaitani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao, wakichomwa moto dhamiri zao, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokelewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Siku ya leo, jana tuliongea kuhusu kuukubali wokovu wa Mwokozi Yesu Kristo, na tukaona ni hatari kubwa watu wa siku ya leo, ikiwa ya kwamba unajua kabisa na unaamini ya kwamba siku moja utakufa, na iwe ya kwamba Mungu aliweka njia ya kwamba kufa kusiwe ndiyo mwisho wa maisha ya mwanadamu, bali Mungu aliweka kuweko na uzima wa milele baada ya mauti.
Hallelujah. Amen.
Na Mungu kwa njia ya msalaba na kwa njia ya damu yake aliyomwaga msalabani Kalvari, akatengeneza kuwe na njia ambayo inaweza kumruhusu mwanadamu kuishi baada ya kufa, kwa sababu tuliona ya kwamba wakati dhambi ilipoingia duniani, nayo mauti ilikuja kwa wanadamu, na wanadamu wote wamekuwa wakitawaliwa na nguvu za mauti na nguvu za dhambi, na hawangeweza kujiepusha isipokuwa Bwana Yesu Kristo alipokuja akaweza kuja Kwa njia ya kujitoa kama kafara ili atutenganishe na dhambi na mauti.
Hallelujah. Amen.
Kwa hivyo tukaona Paulo alikuwa anauliza, na sisi nasi tutaokoka namna gani tukiudharau na kuukataa wokovu mkubwa namna hii? Kwa sababu wandugu na wadada, nataka kuambia kunao wokovu wa Mwokozi Yesu Kristo, na wokovu huo ukiukubali utapata kuponya nafsi yako.
Amen. Hallelujah.
Na kwa hivyo siku ya leo nataka kuongea kuhusu imani ya kweli ya mafundisho ya mitume. Today, my brothers and my sisters, I want to share just a short message that I'll call this evening the faith of the doctrine of disciples.
Amen.
Imani. Tunapoongea kuhusu imani, mnajua ya kwamba Biblia inasema ya kwamba imani chanzo chake huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Naomba unisomee maandiko hayo yaliyoko katika kitabu cha Warumi 10 na ule mstari wa 7.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba imani chanzo chake ni kutokana na kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu. Soma.
Inasomeka hivi, Warumi 10 mstari wa 17.
Inasomeka namna gani? Warumi 10 mstari wa 17.
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hivyo, kwa sababu mimi sijui wewe ni wa dini gani na sijui wewe ni wa kanisa gani, lakini haswa hatutaongea kuhusu dini yako na sitaongea kuhusu kanisa lako, lakini maandiko inatuambia ikiwa wewe ni mtu mwenye imani ya Yesu Kristo, imani hiyo huja kwa kusikia na kusikia tena neno la Mungu. Na wacha niwaambieni watu wa Weteithie, katika imani hakuna imani mara mbili.
Amen. Amen.
Imani ni moja tu.
That's true.
Ijapokuwa siku ya leo tuko na dini nyingi na makanisa mengi ambao yenye imani tofauti tofauti, na imani zingine zinapingana na zile zingine.
Yes.
Imani zingine haziwezi kukubaliana na imani zingine.
Amen.
Bali ukisoma katika Biblia, nataka unifungulie kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 4 na wa 5, maandiko inasema imani ni moja. Iwe wewe unasoma dini gani, iwe wewe unaenda kanisa gani, iwe wewe unaabudu Mungu gani, lakini Biblia hii inaonyesha ya kwamba watu wote ambao wanadai kumcha Mungu wanafaa kuwa na imani moja.
Amen.
Soma.
Inasomeka hivi, Waefeso mlango wa 4 mstari wa 4.
Inasomeka namna gani? Waefeso mlango wa 4
Inasema mwili mmoja
inasema mwili ni mmoja na Roho wa Mungu ni mmoja.
na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Kama mlivyoitwa na mwito wenu. Soma.
Bwana mmoja,
Bwana ni mmoja.
imani moja.
Sikiza, katika makanisa yote ya Mungu na kwa watu wote ambao ni Wakristo, watu wote ambao ni wateule, imani yao ni moja, roho wao ni mmoja.
Amen. Amen.
Alafu maandiko inaendelea kusema namna gani?
Ubatizo mmoja.
Ubatizo nao ni mmoja. Hakuna ubatizo mara mbili.
Amen.
Ubatizo ni moja.
Hallelujah.
Sema, malizia maandiko.
Mungu mmoja.
Mungu naye ambaye anafaa kuabudiwa, Mungu ni mmoja.
Amen.
Aha.
Naye ni Baba wa wote,
Naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Amen.
Hata Munisi ndiye aliyetusaidia akaiba ati ya kwamba Mungu Yesu ni mambo yote ndani ya yote.
Amen.
Ukimpenda Yesu ama ukimtaka Yesu ama ukimkubali Yesu Kristo, umepata mambo yote.
Amen.
Sasa lakini jambo langu lile ambalo nilitaka usikie katika yale maandiko ni lile limesema ya kwamba imani ni moja, na imani hiyo inaongea kuhusu Mungu mmoja.
Amen. Amen.
Na ubatizo ni mmoja.
Amen.
Jana hapa tuliongea mambo ya ubatizo, na sijui kama ulienda kusoma maandiko, kwa sababu tuliona ya kwamba ubatizo wa kweli uletao wokovu ni ubatizo ambao mwanadamu anapelekwa katika mto na kuweza kuzikwa ndani ya maji mengi, na ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ili apate ondoleo la dhambi na kipawa cha Roho Mtakatifu. Tulisoma hivi, hatukusoma?
Amen.
Na tukamwambia kama wewe hujabatizwa hivyo, sasa wewe unafuata nani? Mimi mwenyewe nimetahiri na baba yangu alitahiri. Kama Biblia ingekuwa imesema ya kwamba watu wakitahiri, wewe mzee na unione pesa yako itabeba, utachujia. Kama maandiko inasema watu wote watahiri ili waende mbinguni, mnataka kufikiri ihe zinaweza kwenda mbinguni?
Nosa.
Mimi nawauliza swali rahisi tu. Kamere ũguo ndĩramera. Mimi nawauliza swali rahisi, ndĩramũria kĩũria kĩhũthũ. Ndũmere ũguo.
Nauliza swali rahisi.
Angĩkorwo maandĩko maraiga atĩ mũndũ arua nĩ athiĩ matu-inĩ rĩ,
Kama maandiko ingesema mtu akitairi na aende mbinguni,
mũndũ ũtarĩ mũruu rĩ,
mtu ambaye hajatairiwa yawezekana aende mbinguni?
no athiĩ matu-inĩ? Ndangĩthiĩ tondũ nĩ kĩhĩĩ.
Angeenda sababu hajatairiwa.
Namo maandĩko ira maraigire atĩrĩrĩ,
Nao neno jana lilisema,
na mwenda tũthome rĩngĩ, ndũmathomere rĩngĩ, tamathomere rĩngĩ.
na ukitaka tusome tena
Mariko 15 6 mũhari wa 15 6, tamathomere rĩngĩ.
Marko 16:15
Maraiga atĩa? Maraiga atĩa?
inasema hivi. Marko 16:15 inasema hivi.
Teithania hau gũthoma maandĩko na ihenya tondũ ndirĩ na inasema namna gani?
Inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote,
Akawaambia, huyu ni Yesu Kristo ambaye anaambia mitume wake 11 baada ya ufufuo.
haleluya,
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
mkahubiri injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Mtu ambaye ataamini na kubatizwa ataokoka. Simamia hapo.
Amen.
Kwa hivyo wokovu wa kweli, wokovu wa kweli hauwezekani kama mtu hajaamini injili ya Mwokozi Yesu Kristo. Na hiyo nataka mshike vizuri sana. Ya kufuata dini pasipo kumwamini Yesu Kristo haiwezi kukupea wokovu. Watu wengi ni wafuasi wa dini, watu wengi ni wafuasi wa makanisa, na ilhali hayo makanisa yao haibatizani katika ubatizo wa kweli, haiamini injili ya kweli.
Ni kweli. Yes sir. Yes. Yes.
Na kwa hivyo huwezi kuniambia ya kwamba makanisa hayo yana wokovu ama watu hao wameokoka.
Hallelujah.
Kama wamefurugana au kama wamekosana na neno la Bwana, hawajabatizwa vilivyo, hawajaamini vilivyo, watu hao hawawezi kudai ya kwamba wameokoka.
Amen.
Na tukapeana mfano ya kwamba Yohana Mbatizaji ndiye aliyekuwa anabatizana. Tukaona ya kwamba alibatizana katika mto wa Yordani, na alikuwa anaweka watu ndani ya maji katika jina, alikuwa anaweka watu katika maji kwa ajili ya toba na msamaha wa dhambi. Tuliona hivyo.
Hallelujah.
Lakini wakati Yesu Kristo alipokuja, ndiye huyu anaambia mitume waende wahubiri habari njema kwa kila kiumbe, na mtu yeyote ambaye ataamini na abatizwe, mtu huyo ataokoka.
Hallelujah. Yes sir. Amen.
Sasa wewe hujawahi batizwa na wewe unasemaga umeokoka. Umeokoka namna gani? Yeah? Hesabu rahisi. 1 plus 1 huwezi kusema ni 1. 1 plus 1 is 2. Praise the name of living God.
Amen.
Leo neno hapa linasema baada ya kuamini na kubatizwa is equals salvation.
Amen.
Na huwezi kusema ya kwamba kitu kingine chochote kile kinaweza kukuokoa isipokuwa to hear the gospel of our Lord Jesus Christ and repent of your sins, be baptized in the name of our Lord Jesus Christ for remission of your sins, and you shall receive the baptism of the Holy Ghost, which is eternal life.
Hallelujah. Amen.
Na hiyo ni mambo ambayo tuliwaeleza jana ya kwamba hakuna haja ya kupoteza wakati wako katika dini yako, wakati wako katika kanisa lako.
Hallelujah. That's true.
Hakuna haja ya kufuata dini, hakuna haja ya kufuata kanisa, hakuna haja ya kufuata mchungaji kama mimi, ama iwe ni anaitwa apostle, hata iwe aitwe mnabii.
Amen.
Ikiwa huyo mnabii hafuati Biblia, wewe na huyo mnabii ni vipofu viwili.
Amen.
Na Yesu Kristo katika mafundisho yake alifundisha hivi ya kwamba kipofu kikifuata kipofu kingine, zote zitaanguka katika shimo la moto.
Yes.
Na shimo hilo ni shimo la jehanamu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunaona maandiko inasema ya kwamba huyu ni Yuda ambaye alikuwa ni ndugu yake Yesu Kristo. Anasema, na unajua kuna watu wanasema ya kwamba Mariamu hakuzaa watoto wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Na maandiko inasema ya kwamba alikuwa na watoto wengine. Watu wanaamini tu hakuzaa. Yusufu alioa tu mtu ambaye alizaliwa na Roho Mtakatifu na hakuzaa tena. Na ni mafundisho tu ya potofu ambayo haiko katika Biblia. Sasa tusome maandiko inasema ya kwamba ijapokuwa ya kwamba Yuda anasema ijapokuwa nalitaka kuandikia kuhusu wokovu ambao tumeshika sisi wote, lakini niliona vyema niwaandikie kushindania imani iliyokabidhiwa watakatifu mara moja na ya mwisho.
Amen.
Kwa sababu naye Mtume Paulo kupitia kinywa cha Timotheo amesema ya kwamba Roho alisema hizi nyakati za mwisho watu watajitenga na imani, na watu hao wataanza kufuata mafundisho ya mashaitani.
Amen.
Soma maandiko yangu, nataka urudie maandiko hayo yako katika kitabu cha Timotheo mlango wa 4 na mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko inasema namna gani?
Maandiko inasema hivi: basi Roho anena waziwazi
Sikiza maandiko inasema namna gani? Sikizeni, basi Roho anena waziwazi
ya kwamba nyakati za mwisho
ya kwamba nyakati za mwisho
wengine watajitenga na imani,
watu watajitenga na imani,
wakisikiliza roho zidanganyazo
wakifundisha roho ambazo zinadanganya
na mafundisho ya mashetani.
na mafundisho ya mashaitani. Sikiza, ikiwa ya kwamba ubatizo ni mtu kutumbukizwa ndani ya maji, na wewe ukaenda katika kanisa ukaoshwa uso wako na maji ya beseni na maji ya karai, mafundisho hayo ni mafundisho ya mashaitani, kwa sababu kila fundisho ambalo halitapatikana katika Biblia, fundisho hilo ambalo halikufundishwa na mitume, fundisho hilo si fundisho la neno la Mungu.
Amen. Yes, sir. Amen.
Kwa hivyo ni kama mtu ambaye sasa, kama mimi ni Mkikuyu, watu wa Kikuyu wanatahirisha vijana wao, na huwezi kusema ya kwamba wewe ni Mkikuyu na umeng'olewa meno na useme ya kwamba wewe ni umetahiri. Oh. Yaani Mkikuyu wewe umeng'olewa meno alafu unasema wewe umetahiri. Hata saa hii nikihubiri hapa nijue ya kwamba wewe ni Mkikuyu huko hapo na umeng'olewa meno, wewe hukutoa suruali na hukukatwa. Haki nitaachana na hii microphone saa hii, tukutoe suruali, tukuweke mkokoteni, tuanze kuomba pesa na tukupeleke hapa medical saa hii saa hii, ili ukatwe ufanane na sisi. Na wewe ukitaka kuwa Mkristo hauwezi kusema ya kwamba ulibatizwa na maji ya karai na sisi tulipelekwa mtoni tukatumbukizwa ndani ya maji. Yesu Kristo Mwokozi mwenyewe alitumbukizwa ndani ya maji, na wewe unatukulia jaro mkiwa na mhubiri wako, wewe unatukulia jaro mkiwa na manabii wako, na wewe utukulie jaro mkiwa na kanisa lako, wewe unakula jaro mkiwa na dini yako, ya kwamba nyinyi mmebatizwa na maji ya karai, na Biblia haina ubatizo kama huo.
Hallelujah. Amen.
Ubatizo huo ndio Biblia inasema ubatizo huo ni wa mashaitani.
Amen.
Na tuliwaambia ya kwamba chochote ambacho sisi tutasema hapa tutawasomea katika Biblia. Ubatizo huo hauko katika Biblia. Na sikiza, Maandiko inasema kazi ya shaitani ni kuja kuua na kuiba na kuharibu.
That's true.
Sikiza, kazi ya shaitani ni kuja kuiba na kuua na kuharibu.
Amen.
Na sasa uone watu vile wanavyopotea. Yaani Mungu na Biblia yake wanaonyesha vizuri jinsi ambavyo mnatakiwa kubatizwa.
Yes.
Lakini makanisa yenu inawapotosha. Makanisa yenu inawafundisha vibaya. Kuna watu wengine wanaruka moto. Kuna watu wengine wanaenda chini ya bendera. Kuna watu wengine wanasalimiana na mikono.
That's true. Uh-huh.
Wanasema ya kwamba hiyo ni ubatizo. Yaani Yesu Kristo ndiye ako makosa. Maandiko ndiyo iko makosa, ama ni watu hawa wa dini na makanisa ya leo ambayo inapotosha watu. Kwa hivyo ikiwa ya kwamba unataka kufuata neno la Mungu, lazima ufuate neno kulingana na vile lilivyo katika Biblia.
Amen.
Na una uhuru wa kuachana na kanisa lako, una uhuru wa kuachana na mhubiri wako wakati wowote ambao hafuati Biblia.
Amen.
Kama nasikia, sikia uone, siwaonei. Sasa sikiza, maandiko hii inasema kila atakayebatizwa awe ametubu dhambi zake.
Yes, true.
Na nyinyi wengine mlibatizwa mkiwa watoto, na hakuna mtoto ambaye anaweza kutubu dhambi.
Mm.
Hakuna ubatizo wa watoto katika Biblia.
Amen.
Ubatizo huo ni ubatizo wa mafundisho ya mashaitani.
Mm.
Yaani unafikiria watu kuabudu shaitani ati ni kuua watu, kuwakata matiti ama sehemu za siri. Kuabudu sanamu ni kukosana na kwenda kinyume na Biblia.
Amen.
Wewe ambaye anakula nyama za watu, yule anakata viungo vya watu vya siri, na mtu ambaye anaenda kanisani akiwa na akili timamu na amefurugana ama amekosana na Biblia, watu hao ni watu moja, ni waabudio wa sanamu.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba usiwahi kuinamia mtu mwingine ila Mungu wa mbinguni.
Amen.
Na siku ya leo tunayo makanisa yanaweka ng'ombe hapa, yanaweka michongo hapa, na yanaenda yanainama mbele ya hiyo michongo.
Yes.
Wanainama kwa hiyo michongo, wanainama kwa hiyo mbuzi, wanainama kwa hiyo ng'ombe, wanasema ya kwamba ni Mungu wanaabudu. Na ilhali Mungu wa mbinguni anasema usiwahi kumwabudu Mungu mwingine, wala usiwahi kumsujudia Mungu mwingine kwa kumpigia magoti.
Hallelujah.
Watu wengi ni waabudio wa sanamu, na tuliona watu hao hawatakanyaga mbinguni.
Mm.
Kwa hivyo tunasema ubatizo wa kweli ni ubatizo wa kutumbukizwa katika maji, na ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Hallelujah.
Na tuliona ya kwamba ubatizo huo sio wa watoto.
Mm.
Watoto hawawezi kubatizwa.
Amen.
Watoto wanaletwa katika nyumba ya Bwana, watoto wanabarikiwa, watoto wanawekwa wakfu, watoto wanalelewa katika njia ya neno la Bwana. Wakikuwa watu wazima watake kuamini neno la Mungu, basi wabatizwe kama wengine. Kwa hivyo hiyo ndiyo njia ya wokovu.
Amen.
Tena tuliwaambia ubatizo katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hakuna mtu hata mmoja aliyebatizwa hivyo katika Biblia hii.
Hallelujah.
Ubatizo wote, maandiko inasema ubatizo ni katika jina la Yesu Kristo. Soma Matendo Mitume 2 mstari 38 inasema namna gani?
Matendo ya Mitume 2:38 nasema hivi: Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu Kristo.
Soma. Soma tena.
Petro akawaambia,
Wewe sikiza, mhubiri wenu hakuwa hapo, mhubiri wenu hakutumwa na Yesu. Hata mimi mhubiri wetu hakutumwa na Yesu. Askofu wenu hakuwa hapo, askofu wetu hakuwa hapo, akibishopu wenu hakuwa hapo, hata wetu hakuwa hapo, padri wenu hakuwa hapo, hata padri wetu hakuwa hapo.
Amen.
Mtu aliyetumwa akahubiri Injili na akabatize ni Petro, ni Yohana, ni watume wengine ambao walikuwa pamoja nao.
Amen.
Na kwa hivyo ikiwa kuna watu ambao tunatakiwa kuamini na kufuata ni mitume waliotumwa na Yesu Kristo.
Yes, sir. Amen.
Kila walibatiza, tutabatiza hivyo hivyo.
Kila walifundisha tutafundisha hivyo hivyo.
Haleluya.
Sasa maandiko inasema ya kwamba walisema watu wabatizwa katika jina gani? Sikiza, watu watabatizwa katika jina gani?
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Ukibatizwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, sikia kama hujawahi sikia, msamaha wa dhambi haujawahi pata na uzima wa milele hujawahi pata, kwa sababu maandiko inaahidi watakaobatizwa katika jina la Yesu Kristo watapata msamaha wa dhambi na watapata kipawa cha Roho Mtakatifu ambacho ndio uzima wa milele.
Amen.
Soma.
Amen.
Petro akawaambia,
Tubuni kila mmoja mkabatizwe
tubuni kila mmoja mkabatizwe
kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi,
kwa jina la Yesu Kristo ili watu wapate nini? Wakibatizwa katika jina la Yesu Kristo watapata nini?
mpate ondoleo la dhambi zenu,
Ili mtu apate ondoleo la dhambi,
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Haleluya.
Maandiko inasemaje? Mstari wa 42.
42 nasema
42.
wakawa wakidumu katika mafundisho ya mitume
Wakawa wakidumu katika mafundisho ya mitume na katika ushirika na kuumega mkate na katika kusali.
na katika ushirika na kuumega mkate na katika kusali. Haleluya.
Sasa maandiko inasema, soma tena,
Inasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume
wakawa wakidumu katika fundisho la mitume
na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
Rudia tena,
Maandiko inasema
inasemaje?
mstari wa 42, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume.
Sikiza, ikiwa wewe unaamini Yesu Kristo yani Mwokozi wa maisha yako, lazima ufuate mafundisho ya mitume.
Haleluya.
Huwezi kufuata mafundisho ya makanisa, hauwezi kufuata mafundisho ya dini.
Amen.
Kitu yoyote ambayo hautasikia na Paulo, kitu yoyote ambayo hautasikia na Petro, kitu ambayo hautasikia na Simeoni, kitu ambayo hautasikia na Stefano, kitu ambayo hautasikia na mtu ambaye anaitwa Timotheo ama mitume wa Yesu Kristo, kitu hicho si cha kweli, kwa sababu maandiko inatuambia imani chanzo chake ni kusikia neno la Mungu.
Yes sir. Hallelujah. Amen. Amen.
Na kwa hivyo imani ambayo wewe unasema uko nayo, na kusalimu kazi yangu, imani ambayo unasema wewe uko nayo lazima iyopatikane katika maandiko.
Yes sir. Amen.
Na ikiwa imani yako ile uko nayo haiwezi kupatikana katika maandiko, basi imani hiyo ni ya shaitani. Anything that is contrary to the written scriptures, anything that is contrary to the written Bible, that thing comes from the devil.
Hallelujah. That's true.
Any teaching, any doctrine, mafundisho yoyote, imani yoyote ambayo ni kinyume na Biblia hii, imani hiyo inatokana na mafundisho ya shaitani.
Amen.
Na ndio sababu tuko hapa. Ndio tuko hapa kuambia imani inayobatiza watoto wadogo, na imani hiyo bado inalipisha watu pesa. Niliwaambia ya kwamba wahubiri wa siku ya leo afadhali umbwa, kwa sababu wahubiri wa leo wao wanachoyo sana kuliko umbwa. Na tutasoma leo katika maandiko. Hauwezi kubatiza mtu ukamuitisha pesa. Hauwezi kuombea mtu ukamuitisha pesa. Hauwezi kufanyia watu huduma. Wanashindaka hapo sokoni, mnawaonaga hapo sokoni wakiwaitisha pesa. Maombi kidogo, mahubiri kidogo, pesa. Maandiko inasema huduma zote za Mungu ni bure. Soma maandiko Mathayo 10 mstari wa 8. Huduma, mimi ukija hapa nikuombee ni bure. Kama nitakubatiza ni bure. Nikienda kuzika watu ni bure. Kubatiza watu ni bure. Nihubiri birthday zao ni bure. Kuenda katika harusi zao kuwaunganisha bure. Hata nikiwazika bure. Na sasa tunasumbuliwa na wahubiri wa siku ya leo ambao wako kama umbwa. Na sio mimi ninasema, ni maandiko. Ngoja simama hapo tusome na wewe. Wahubiri wa leo ni wabaya kuliko umbwa. Haleluya. Soma.
Hallelujah.
Maandiko inasema namna gani?
Mathayo 10.
Wewe soma maandiko. Huyu sauti yake iko chini na hiyo microphone yake.
Haleluya.
Inasemaje? Na usome haraka baba, sina.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Mathayo 10 mstari wa 8 unasema hivi: Poseni wagonjwa,
Mstari wa 8 inasemaje? Sikiza. Muhonie andũ arĩa marwarĩte, na mũriũkie andũ arĩa makuĩte,
fufueni wafu, takaseni wenye ukoma,
na mũtherie andũ arĩa marwarĩte mangũ, na mũingate ndaimono.
toeni pepo. Mmepata bure,
Sikiza, ati atia, mumepata bure,
mmepata bure, peaneni bure,
mumepata bure, peaneni bure.
toeni bure. Bure.
Kwa hivyo unaposikia wahubiri wa siku ya leo wakikwambia ni M-Pesa, ni M-Pesa ndio hiyo, paybill ndio hiyo, account number ndio hiyo, ujue wahubiri hao ni wahubiri ambao vichwa vyao vimeharibika. Leo ndio mtasikia ile mjawahi sikia, kwa sababu wahubiri hawa tunawaambia ni wahubiri ambao hakuna mtu anaweza kuja kuleta mikrofoni hapa akuja kuomba watu pesa.
Hallelujah.
Kama umekuja kuomba watu pesa, si ujifanye kama kiwete, kaa kwa barabara na sahani, omba watu pesa. Lakini huwezi kuvaa kiatu namna hii, uvae suti namna hii, ufunge tai na uje kusumbua watu hapa na kuwaomba pesa.
Amen.
Wahubirie habari njema.
Amen.
Kama wewe unaamini Mungu, enda umwambie huyo Mungu unahubiria watu akupee pesa.
Hallelujah.
Na nyinyi watu mnanishangaza na nikio mũiyagwo nĩ andũ aya na mũbataire kũiywo biũ tondũ nacio ciongo cianyu ti njega.
Maana vichwa vyao sio vizuri.
Ikiwa mhubiri anakuambia atakuombea utajirike, si wewe umwambie omba wewe utajirike kwanza.
Yes sir.
Ikiwa mhubiri anakuambia atakuombea wewe kazi yako ifanikiwe umupe pesa, kwani yeye huyo Mungu wake ni masikini namna gani ambaye hawezi kuomba ampee yeye pesa, lakini wewe akupee pesa na wewe umpee pesa? Wewe huoni wewe ni fala? Na maandiko inasema ya kwamba tumepewa karama hizi na Mungu na bure. Tuombee wagonjwa bure, tufanye ishara na maajabu bure, hata tukiponya wagonjwa bure, hata tukiombea wafu wafufuke ni bure.
Hallelujah. Amen.
Maandiko inasema tukifukuza mapepo ni bure.
Amen.
Tumesoma nani maandiko hapa inasema ya kwamba tumepewa bure na tupeane bure. Lakini wahubiri wa leo ambao hawana akili ya neno la Mungu, ambao wanakaa kama umbwa, mambo yao ni kuuza. Msiseme na sikiza, nasema huko mnaniangalia. Soma maandiko.
Sasa tusome
Maandiko inasema namna gani? Kitabu cha wa Isaia 56 mlango wa 10 na wa 10 na 11. Soma.
Isaia 56.
Sikiza. Ndio usisema mhubiri huyu anatukana wahubiri.
Isaia 56 mstari wa 10.
Isaia 59 mstari wa 10 inasema namna gani?
Walinzi wake ni vipofu,
Inasema ya kwamba nani?
walinzi wake ni vipofu,
The shepherd are ministers, shepherd are pastors, shepherd ni wachungaji. Maandiko inasema walinzi wake ni vipofu,
wote pia hawana maarifa,
wote pia hawana maarifa.
wote ni mbwa walio,
Soma vizuri. Wewe nani ni umbwa?
wote ni mbwa walio,
Wewe enda pole pole. Soma Biblia usiwe unadanganya watu. Biblia inasema walinzi wake wako namna gani?
walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio mbwa, mbwa.
Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa. Wote ni nini? Wote ni nini? Nani umbwa?
Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa,
Soma tena. Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa.
wote ni mbwa
Wote ni mbwa walio bubu,
waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
Naam, mbwa hao wanachoyo sana,
Na mbwa hao wanachoyo sana.
hawashibi kamwe,
Mbwa hawa hawashibi kamwe.
na hao ni wachungaji.
Wewe wacha siasa. Mbwa hao ni nani?
Wachungaji.
Wewe soma Biblia inasema namna gani?
Mbwa hao ni wachungaji.
Mbwa hao, wacha nikusomee ya Kikuyu usikie vile inavyosema. Atiriri ngui icio rĩ nĩ ũndũ wa kuona. Atiriri ngui icio rĩ nĩ gũkoroka ikorokete na itingĩhona atĩa, Nacio nĩ arĩithi arĩa matarĩ akuũku ona hanini. Soma Kiswahili ndugu.
Na hao ni wachungaji
Umbwa hao hawawezi kushiba kamwe, na hao ni wachungaji.
wasioweza kufahamu neno.
Mchungaji yeyote ambaye hawezi kufahamu neno ni umbwa. Si mimi nasoma maandiko? Aya. Kwanza wacha nikusomee maandiko ingine. Maandiko inasema mhubiri yeyote atahubiri kinyume na neno, mhubiri huo ni mbwa mwitu. Matendo Mitume 20:28. Soma.
Haleluya.
Inasemaje?
Matendo ya Mitume 20:23
Matendo ya Mitume 20:28.
inasema namna hii.
Matendo Mitume 20:28.
Ndio hiyo inasema namna hii.
Inasema namna gani?
Inasema, jituzeni nafsi zenu
Inasemaje? Mjituze nafsi zenu
na lile kundi lote nalo
na lile kundi lote ambalo
ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake,
hawa ni wahubiri ambao wanaongeleshwa na Mtume Paulo, wanaambiwa ya kwamba watuze nafsi zao ili wakaweze kulichunga kundi la kanisa ambalo Mungu amewaangalia, amewaweka wawe waangalizi wao. Soma.
mpate kulilisha kanisa lake Mungu.
Ni nani analisha kanisa la Mungu? Ni wachungaji.
Haleluya.
Mpate kulilisha kanisa la Mungu. Soma.
Alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Kanisa la Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Ehe.
Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka
Najua mimi ya kwamba baada ya kuondoka kwangu.
kwangu umbwa mwitu wakali wataingia kwenu.
Wewe soma, wewe enda pole pole. Wewe unasoma Biblia ama unasoma gazeti?
Nasoma Biblia inasema, najua mimi ya kwamba baada ya kuondoka kwangu
Biblia inasema namna gani? Inasema najua mimi ya kwamba baada ya kuondoka kwangu umbwa mwitu wakali wataingia kwenyu,
mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi.
wasihurumie kundi la kondoo.
Haleluya.
Alafu
Tena katika nyinyi wenyewe
tena katika ninyi wenyewe
watainuka watu wakisema mapotofu,
watainuka watu ambao wanasema mapotofu,
wawafute hao wanafunzi, wamwandamie wao.
wafute kondoo za Mungu ziwafuate wao.
Haleluya.
Kwa hivyo ni vizuri kujua wewe unafuata mchungaji wa aina gani, kwa sababu maandiko hapa inasema ukifuata mchungaji ambaye hana ufahamu wa neno, ukifuata mchungaji ambaye anafundisha mapotofu, mchungaji huo ni umbwa mwitu.
Yes, sir. Amen.
Ayayay, sikiza watu wa Weteithie, umbwa wa siku ya leo ni mtu ambaye ako na suti na tai na amebeba Biblia, lakini maandiko inasema ya kwamba ni wachungaji ambao hawana akili ya kujua maneno ya Mungu.
Yes, sir. Yeah. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Maandiko inasema ya kwamba huduma zote ni za Mungu, ni za bure.
Amen.
Maandiko inasema tuombee watu bure.
Amen.
Maandiko inasema huduma zote ni bure, lakini umbwa wa siku ya leo wanaitisha pesa.
That's true.
Ubatizo ni pesa, kuzikwa ni pesa, birthday ni pesa, kufanyishwa harusi ni pesa, kila kitu katika kanisa ni pesa.
Hallelujah.
Toa ndugu, toa dada. Hao watu wote, maandiko inaonyesha ya kwamba watu hao wana choyo kama ya umbwa na hawawezi kushiba kamwe.
That's true. Amen.
Ama ni mhubiri gani ulisikia ameshiba pesa? Mhubiri gani unasikia anashiba pesa?
Hallelujah.
Hata huyu alipewa 120 umesikia kama ameshiba? Sasa na huyo tutamuita namna gani? Naye tutamuita namna gani?
Hallelujah.
Hao wahubiri ambao mnapea pesa tutawaita namna gani? Ikiwa mhubiri wa kweli anaambiwa ya kwamba hubiri kweli bure bila kutoza pesa, hawa mnapeaga pesa ni akina nani?
Yes, sir. Amen.
Maandiko inasemaje? Ya kwamba imani ya kweli tuishindanie, na hiyo ndiyo imani ya kweli.
Yes, sir.
Maandiko inafundisha ya kwamba haiwezi sikiza, tuanze Maandiko inafundisha mafundisho ya kweli ya imani, inafundisha na kusema ya kwamba mwanamke yeyote hawezi kuongoza maombi mbele ya wanaume. Hakuna mwanamke anaweza kuongoza ibada.
Yes, sir.
Hiyo ni mafundisho ya Mungu na neno la Mungu. Fungua Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 8. Maandiko inasema mwanamke hawezi kuongoza maombi bali wanaume wako. Wanaume sikia, wanaume mlio hapa, hiyo upuzi mko naye, mkienda nyumbani kuambiana nina Jeri hoithia, mama Jeri ombea chakula, hiyo upuzi muache.
Hallelujah.
Hakuna kitu kama hiyo katika Biblia. Biblia inasema kila mahali wanaume waongoze maombi. Na mimi sijui kama nyinyi wanaume mnaoongozwa na bibi zenu mtapata ufalme wa mbinguni, kwa sababu maandiko inasema kila nyumba iongozwe na mume aliye mume, ndiye kichwa cha nyumba. Mume ndiye kichwa cha nyumba.
Amen. That's true.
Na kama wewe unatawaliwa na baba yako na bibi yako, wewe hauwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Amen.
Sema, inasomeka namna gani?
Inasomeka hivi. Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 8.
Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 8.
Basi nataka
Kwenda kũndũ guothe
wanaume wasalishe kila mahali,
arũme mahoithagia arĩo
huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
moete moko mao na igũrũ hatarĩ marakara kana ngarari. Rudia tena.
Basi nataka wanaume
Kwenda atĩ kũndũ guothe rĩ, arũme rĩ, arũme mahoithagia arĩo kũndũ guothe
wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
moete moko mao na igũrũ hatarĩ marakara kana ngarari. Sasa mimi nawauliza, kwa sababu mchungaji wako ni Joyce, mchungaji wako ni Christine, maandiko inasema mwanamke hawezi kuongoza maombi. Ni vipi ya kwamba umemruhusu wewe kichwa yako ni mzuri kwanza?
Yes, sir.
Maandiko inasema mwanamke hawezi kuongoza maombi mahali wanaume wako, kwa sababu Mungu hakuumba mwanamke kwanza, na Mungu hawezi kubatilisha ama kubadilisha taratibu ya maumbile.
Hallelujah. Amen.
Mungu alimuumba mwanadamu, akamuumba mume mbele, baadaye akamuumba mke, akamwambia afuate mumewe.
Yes, sir.
Na Mungu akamwambia mwanamke, huyu mwanamume atakutawala.
Amen.
Na ni maandiko, ukitaka tusome kitabu, enda ukasome maandiko katika Mwanzo 3, Mwanzo 3. Maandiko hapo Mungu alisema mwanamke wakati alipojiongoza hivi akaleta dhambi na mauti, aliambiwa kutoka siku ya leo mwanaume ndiye anaongoza.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wewe ukiwa mwanaume ndiwe unafaa kuongoza nyumba yako. Wewe ndio unafaa kuwa mchungaji katika nyumba yako.
Hallelujah. Amen.
Wewe ndio unafaa kuwa mwalimu katika nyumba yako, kwa sababu Biblia haiwezi kumruhusu mwanamke awe mtawala wa mwanaume ama awe mwalimu.
Hallelujah.
Hicho kitabu cha Timotheo, naomba usome mstari wa 12. Maandiko inasoma namna gani?
Mstari wa 12 inasema, simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha.
Maandiko mstari wa 12 inasema, sikiza, sikia vizuri. Ati nini?
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha.
Timotheo wa kwanza mstari wa 12 inasema mwanamke hana ruhusa ya kufundisha neno la Mungu.
Amen.
Alafu
Wala kumtawala mwanaume.
mwanamke hawezi kumtawala mwanaume. Nyinyi wanaume wa siku ya leo, nyinyi ni kumbavu sana, kwa sababu inawezekana namna gani ukamruhusu mwanamke ambaye maandiko inasema hatakiwi kukutawala, na wewe unalala chini ya kitanda, kitanda ulionunua huwezi kulala ndani yake, kwa sababu umekuja umechelewa, na kama mwanamke kametoka hapo na nguo ya ndani, kamekuuliza ulikuwa wapi, umechelewa wapi, na utalala kwa kitanda, alafu unaingia mfunguni mwa kitanda, alafu wewe unasema wewe ni mwanaume. Wewe ni mwanaume kamili? Wewe mwanaume ni yule anayetawala nyumba yake, kwa sababu maandiko inasema haiwezi kumruhusu mwanamke awe mfundishaji wa neno la Mungu.
Hallelujah.
Hii makanisa yote ambayo unaona wanawake wakisema ingia ingia, muimbie Yesu, muimbie Yesu, twende, muimbie, muimbie, na ni mwanamke anayeongoza makanisa hayo Yamekosana na neno la Mungu.
Amen.
Makanisa hayo yako kinyume na taratibu na neno la Mungu, kwa sababu maandiko inasema mwanamke hawezi kuwa askofu, mwanamke hawezi kuwa shemasi, mwanamke hawezi kuwa mzee wa kanisa.
Amen.
Maandiko inasema mwanamke hawezi kuwa mtume, mwanamke hawezi kuwa nabii, mwanamke hawezi kuwa mchungaji, mwanamke hawezi kuwa mwinjilisti, mwanamke hawezi kutawala wanaume.
Hallelujah. Amen.
Si neno la Mungu. Ni makanisa ya leo ambayo yameipinga imani, ni makanisa ya leo ambayo yamekataa imani. Maandiko ilisema ya kwamba watu wa kizazi hiki cha mwisho watakataa imani ya kweli iliyoachiwa mitume mara moja na ya mwisho, na watafuata roho ambazo zinadanganya na mafundisho ya mashaitani.
Hallelujah. Yes, sir. Amen.
Ukimwona mwanamke ambaye ni mchungaji, mwanamke huyo ni mafundisho ya mashaitani anafuata, na ni mafundisho ya shaitani anafundisha, kwa sababu Biblia haitamruhusu. Timotheo wa tatu, Timotheo wa kwanza 3.
Amen. Inasema hivi, ni neno la kuaminiwa.
Sikia tusome. Sikiza, unajua saa zingine maandiko kama haisomi mnasema ni siasa. Sisi hapa hatujaleta siasa. Tulikuambia sisi si watu wa siasa, na sisi hatujakuja hapa kuomba kura. Sisi tumekuja hapa kuhubiria neno la Mungu. Soma maandiko inasemaje?
Timotheo wa kwanza mlango wa 3
Sikiza tusome na wewe pole pole. Mos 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 mos. Twende pole pole. Soma maandiko.
mstari wa kwanza unasema, ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Inasemaje? Ati nĩ ũhoro wa kwĩhokeka, mũndũ wothe ũngĩenda wĩra wa ũbicobu nĩarerirĩria wĩra mwega. Thoma.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
No nĩ gũkwenda atĩ mũbicobu wothe akorwo atarĩ kaũndũ ona kamwe angĩcukĩrwo.
mume wa mke mmoja,
Wewe soma vizuri, wacha siasa. Maandiko inasema askofu awe mtu wa aina gani?
mume wa mke mmoja,
Sasa mimi nauliza nyinyi, nyinyi ni wazimu. Nyinyi mnaenda kanisa, maandiko mahali mnasema ati Bishop Margaret, Bishop Wanjiru, Bishop Maandiko inasema Bishop awe nani?
awe mume wa mke mmoja.
Rudia tena wasikie vizuri.
Nasema ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu anatamani kazi njema.
Basi imempasa askofu
Basi inampasa askofu
awe mtu asiyelaumika,
awe mtu asiyelaumika.
mume wa mke mmoja.
Mume askofu yeyote lazima awe mwanaume. Sasa mimi nakuuliza, hawa wanawake ambao wako hapo na wako na maskati, tukiinua skati namna hii tutakuta ni mwanamke au ni mwanaume? Ama swali lingine ni namna hii, mnataka kuniambia Mungu ambaye ameandika maandiko haya hajui mwanaume ama hajui mwanamke? Kwa sababu ni Mungu.
Hallelujah.
Wacha tusikie. Wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke. Sema
Mwanamke.
wewe ni mwanamke. Sasa ukiwa msichana kama huyu akiulizwa yeye ni mama ama ni mwanamke, anasema ni mwanamke. Wewe kwani hata akili ya kawaida hauna? Biblia inasema vizuri ya kwamba hakuna bishopu mwanamke. Ukisikia anaitwa Bishop Wanjiru ni uongo. Ukisikia anaitwa Apostle nani ni uongo. Ukisikia anaitwa Pastor Jane ni uongo. Ukisikia anaitwa Evangelist Susan ni uongo. Ni watu ambao wamekana imani na ni watu ambao wanafuata mafundisho ya mashaitani, kwa sababu Biblia haiwezi kujikana.
Yes, sir. Amen. That's true.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, sikia, wacha tuangalie, hao ni maaskofu. Biblia imesema vizuri ya kwamba maaskofu lazima wawe waume wa mke mmoja.
Yes, sir.
Sasa wacha tusikie watu ambao tunaita madikon. Madikon ndio mnaita wazee wa kanisa, mashemazi.
Mashemasi.
Biblia inasema mashemazi wawe na mtu wa aina gani? Soma mstari wa 8, mstari wa 8 inasema namna gani?
Mstari wa 12,
Hicho kitabu mstari wa 8.
vivyo hivyo mashemasi na wawe wastahili.
Hivyo hivyo madikon, mashemazi ni madikon. Hata unasikia mwanamke akisema mimi naitwa Deaconess Wanjiru, mimi naitwa Deaconess Otieno, mimi naitwa Deaconess Deaconess Agnes. Hakuna kitu kama hiyo katika neno la Bwana. Hakuna mwanamke ambaye ni deacon. Maandiko inasema ya kwamba mashemasi wote, wazee wa kanisa wote hawawezi kuwa wamama. Wamama hawawezi kuwa mashemasi, wamama hawawezi kuwa wachungaji, wamama hawawezi kuwa maaskofu.
Hallelujah. That's true. Amen.
Biblia inasema wachungaji ni wanaume, maapostoli ni wanaume, manabii ni wanaume, mashemasi ni wanaume.
Amen. Hallelujah.
Soma mstari wa 12 inasema namna gani?
12 nasema mashemasi na wawe waume wa mke mmoja.
Soma vizuri, inasema namna gani?
Inasema hivi, mashemasi na wawe waume wa mke mmoja.
Hey! Mashemasi na wawe mashemasi. Wewe dikoni, unaposema wewe ni dikoni na ni mwanamke, ulitoa wapi? Siku gani ulifanyika mwanamume? Wewe unajiita deaconess na Biblia hakuna deaconess. Maandiko inasema mwanamke hawezi kuwa bishop, mwanamke hawezi kuwa pastor, mwanamke hawezi kuwa apostle.
Yes, sir.
Hii wanawake ambao ni mabishop, hii wanawake ambao ni mapasta, siku gani walibarikiwa wakawa wanaume? Swali kubwa hilo. Na wewe una akili timamu, unaenda kanisa ambalo linaongozwa na mama kama huyu, unasema ya kwamba unafuata Mungu, na Mungu amekuambia haiwezekani mama awe mhubiri awe mzee wa kanisa. Soma maandiko katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 14 mstari 34. Soma.
Hiyo ni Wakorintho.
Wanawake hata hawafai kuongea katika makanisani. Wanawake kazi yao ni kuimba, kuomba, kuzaa watoto. Hiyo ndio kazi yao. Hey.
Nasema hivi,
Naona mama amebeba mtoto hapa akisema, akicheka. Kwanza msomee hiyo.
wacha tusome hiyo Wakorintho wa kwanza 14.
Msomee hiyo. Ngoja msomee Timotheo wa kwanza 12.
Timotheo wa kwanza 12.
Wanawake mtaokolewa na kuzaa watoto. Mzae watoto na mkae kwa imani. Kazi yenu ni kuzaa. Kazi yenu si kuja hapa kuhubiri. Hamwezi kuhubiri. Mungu amekataa. Zaeni watoto, mlee watoto, mnyonyeshe watoto, muangalie wazee. Hiyo ndio kazi ya wamama. Wacheni pang'ang'a mingi. Soma maandiko. Wa Timotheo wa kwanza 12.
Nasoma hivi. Nasema hivi, simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha
Hey. Simupi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume,
wala kumtawala mwanaume, bali awe katika utulivu.
bali mwanamke awe katika utulivu. Soma.
Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza
Kwa maana, sikiza, Adam ndiye aliyeumbwa kwanza na
na Hawa baadaye.
Hawa mwanamke akaumbwa baadaye.
Wala Adamu hakudanganywa,
Wala Adam hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa.
ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Walakini ataokolewa kwa uzazi wake,
Walakini mwanamke ataokolewa kwa uzazi wake.
kama mkidumu katika imani.
We wazee, sikia, zalisheni wa mama. Hiyo ndiyo kazi ya wamama. Kazi ya wamama ni kuzaa. Na mimi sitakwambia ujaze dunia peke yako. Zaa watoto unaoweza kulea. Ukizaa watoto 10 kama vifaranga ya kuku, uwe unajua utatoa shabi wapi, utatoa pesa ya kuwasomesha wapi. Lakini Biblia inasema wanawake wataokolewa kwa nini?
Walakini ataokolewa kwa uzazi wake,
Walakini mwanamke ataokolewa kwa uzazi wake.
kama wakidumu katika imani na upendo na utakaso.
Kama huyo amefanya kazi mzuri, asante sana mama kwa kuendelea kutuongezea jamii. Mwanamke atabarikiwa, ataokolewa kwa kuzaa watoto.
Amen.
Ehe.
Wakidumu katika imani na upendo na utakaso,
Na baada ya mwanamke huyo kuzaa watoto, adumu katika imani na upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi.
na upendo na utakaso, pamoja na moyo wa kiasi.
Hiyo ndiyo kazi ya wamama.
Hallelujah.
Ndio unaona bibi yangu siko naye hapa, maana yake nikitoka hapo nataka maji ya kuoga, nataka nipate chakula iko tayari, na watoto wengine wameangaliwa, wale wametoka shule wameangaliwa, wale wanataka kwenda, wale wanahara wameoshewa nguo, wale ambao wana diaper wameoshwa.
Hallelujah. Yes.
Si kuja hapo Na watoto wanahara, na wewe ni mama, na unakuja hapa na unanyonyesha mtoto, na saa hiyo unasema ainuliwe Bwana wa mabwana. Na wewe ni mama, matiti ndio hiyo inaanza kuanguka maziwa, na mtoto analia hapa nyuma akitaka kunyonya mama yake. Umejibandika kazi si yako, umekuja kusema Mungu ainuliwe na maziwa inamwagika. Ai! Hata akili ya kawaida inakuambia ya kwamba vile Mungu ameumba mama.
Yes, sir.
Oh.
Hallelujah.
Na mimi napenda wanawake, oh, lakini napenda mmoja. Na mama yangu pia nampenda sana, na napenda dada zangu, kwa sababu mwanamke ndiye aliyetuzalia Yesu Kristo hapa duniani.
Hallelujah.
Wanaume hawakutuzalia Yesu Kristo, ni wanawake. Msione kama nahubiri ili ni wakasifu wanawake, hapana, ni kuwaweka mahali pao ambapo wamepewa na neno la Mungu.
Amen.
Si unasikia ya kwamba malaika Gabrieli aliambia Mariamu, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Umebarikiwa mama, ya kwamba unaweza kutunga mimba na kubeba miezi 9 na kuleta kiumbe kama mimi hapa duniani.
Hallelujah.
Andũ aya othe mũrona haha maciarĩtwo nĩ atumia. Hao watu naona wakitembea hapa wamezaliwa na wanawake. Wanawake hoye! Hamjui? Wanawake, Mungu awabariki.
Amen. Hallelujah.
Mumefanya kazi mzuri. Soma Wakorintho wa kwanza
1 Corinthians chapter 14.
verse 34 inasema namna gani?
Hallelujah.
Soma.
Tasoma sasa hivi
Soma.
34. Inasomeka hivi: wanawake na wanyamaze katika makanisa.
Soma. Sikia sasa, kama Biblia inasema mwanamke anyamaze kanisani, sasa ni siku gani mwanamke atakuwa askofu? Ni siku gani mwanamke atakuwa mhubiri? Kama Biblia ndio hii tunasoma hapa na inasema mwanamke na anyamaze katika kanisa. Soma. Soma.
Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 34.
Inasema namna gani?
Wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Wanawake. Wewe ni mwanamke au ni mwanaume? Kama ni mwanamke na wewe unajiita ni bishop, wewe unajiita pastor, wewe unajiita sijui ni evangelist, wewe ni evangelist ya kanisa gani? Kanisa ya Mungu ama ya Shaitani? Kwa sababu wanawake walioko katika kanisa la Yesu Kristo wanaambiwa la kwamba wanyamaze wakiwa makanisani. Soma.
hawana ruhusa kunena,
Wanawake wakiwa makanisani hawana ruhusa ya kunena, bali wanawake kazi yao ni kutii,
bali watii kama vile inenavyo Torati nayo.
kama vile inenavyo Torati nayo. Soma.
Sema nao wakitaka kujifunza neno lolote,
Na wanawake wakitoka kufundishwa neno lolote,
na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao,
waende wakaulize bwana zao huko nyumbani, maana ni aibu
maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa.
mwanamke kunena katika kanisa.
Haleluya. Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu
Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu
au kuwafikia ninyi peke yenu?
au kuwafikia nyinyi peke yenu?
Mtu akijiona kuwa ni nabii
Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni,
au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo ninayowaandikia
atambue mambo haya yameandikwa katika Biblia
ya kwamba ni maagizo ya Bwana.
ni maagizo ya Bwana. Sio, sikiza, ni maagizo ya Bwana, sio maagizo ya mchungaji.
Lakini haleluya,
Aruhusu wanawake watawale, aruhusu wanawake wawe wachungaji, aruhusu wanawake wawe maskofu. Ni maagizo ya Bwana tunayosoma hapa, ya kwamba wanawake hawana ruhusa ya kunena makanisani, kazi yao ni kutii.
haleluya,
Wakitaka kufundishwa waulize mabwana zao nyumbani. Mabwana zao nyumbani ndio mapasta wao, ndio walimu wao, ndio viongozi wao, wawaulize huko nyumbani. Na kama kuna mtu ambaye anataka kujua ni nini tunasema, hayo ni maagizo ya Mungu.
haleluya, amen.
Maliza maandiko inasema namna gani?
Na inasema, lakini mtu akiwa mjinga
Inasema, sikiza, ujue hii watu ni wajinga. Unasikia ninaitana wajinga hapa, watu wananiangalia kwa macho. Lakini mtu akitaka kuwa mjinga na awe mjinga.
na awe mjinga.
Maandiko ikikuambia ya kwamba mwanamke hawezi kuwa askofu, na wewe useme utakwenda kanisa Ambalo mwanamke ni askofu. Ukitaka kuwa mjinga, kuwa mjinga, lakini Biblia hakuna kitu kama hiyo.
Hallelujah. That's
Biblia ikisema ya kwamba mwanamke hawezi kuwa pasta, na wewe unaenda katika kanisa, pasta anaitwa Jane, pasta anaitwa Susan, pasta anaitwa sijui Wangoi wa Teresia. Maandiko ikikataa namna hii na uende katika makanisa hiyo, basi ujue wewe ni mjinga, na ukitaka kuwa mjinga na uwe mjinga.
Amen.
Tuingilie katika mavazi ya wanawake, kwa sababu mavazi ya wanawake siku hizi nakwambia mavazi ya wanawake ndiyo imeharibu kanisa.
Hallelujah.
Oh, unaona mwanamke amekuja na anakuja na miniskirt na anakaa pale mbele na wakati huo pasta ako pale. Pasta unaona anasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Unasikia pasta ameanza kupoteza akili, network imeanza kupotea. Ni kwa sababu ya vile wamama wanavaa katika makanisa yetu. Na unajua vile wanaume tumeumbwa na Mungu wetu. Wanaume oye, tumeumbwa ajabu. Mwanaume kazi yake ni kuona, elio zinaanza kuvuta, elio zinaanza kuvuta. Unajua vile nasema eh? Wanaume akiona tu elio zinaanza kuvuta, elio zinaanza kuvuta. Sasa huyu ni mwanamke hana nguo, ako hapa mbele, ako kwa kanisa na hana nguo, matiti ndiyo hii eh? Matiti hapo juu imepanuliwa na imeandikwa hapo juu I love you. Hey! Maandiko, sikiza, nguo zimepanuliwa, soma maandiko.
Hallelujah. Yes.
Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9.
Timotheo wa kwanza. Mstari wa 9 inasoma hivi:
Nasemaje? Nasema namna gani?
vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Vivyo hivyo wanawake na wavae mavazi ya kujistiri. Kiswahili sanifu, kama hujui kujistiri ni nini, ni kuvaa mavazi ambayo mwanamke anafunika uchi wake.
Amen.
Mwanamke anafaa afiche uchi wake, na akitaka kutoa nguo, mwanamke, maandiko inasema akatolee bwana wake wakiwa kwa nyumba yao huko na kitandani, na wakitaka kupima sitima wapime, na wakitaka kuanguza bendera inayoitwa sijui bendikama waangushe, hakuna shida yoyote. Lakini maandiko inasema ya kwamba wanawake lazima wavae mavazi ambayo ni ya kufunika uchi wao. Soma.
Pamoja na adabu nzuri
Wanawake lazima wawe na adabu nzuri
na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele
na moyo wa kiasi. Wanawake, kazi ya leo, siku ya leo ni kusuka nywele, kusuka nywele, kusuka nywele, kusuka nywele. Hey, sio kwa kusuka nywele peke yake, wala dhahabu na lulu, wala kwa nguo zamani.
wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema.
Wanawake kuliko kuvaa nguo ambazo ni za aibu. Unamuona mwanamke mkubwa amejaza matiti kifuani, lakini nguo zile anavaa ni nguo za aibu. Wanawake wavae mavazi ambayo ni ya kujistiri, na wanawake wavae bikini namna gani?
Amen.
Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Sikiza, sikiza.
Hallelujah.
Hey, wanawake mgoje nimalizane na nini niingilie wanaume.
Mwanamke asivae mavazi yampasavyo mwanaume,
Mwanamke asikia, mwanamke asivae mavazi ya mwanaume,
wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke.
wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke.
Kwa maana kila afanyaye mambo hayo.
Goja, goja, goja. Wanawake hawa ambao mnaona wako na marongi, wanawake hawa wote wanaenda kwa shaitani. Wanawake hawa wote ambao mnaona hapa, ambao wako na marongi na wako na vinyasa, wote wanaenda jehanamu.
Haleluya.
Kwa sababu, soma tena,
Haleluya.
Maandiko inasema Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume,
Maandiko inasema namna gani? Inasema namna gani? Inasemaje? Mwanamke asivae nguo yoyote inayomhusu mwanaume,
wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke,
wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke,
kwa maana kila afanyaye mambo hayo
kwa sababu mtu yote anafanya mambo hayo
ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
ni machukizo. Sasa mimi nauliza nyinyi, mnasema sisi tuko na siasa. Sasa maandiko inasema mwanamke akivaa longi ni machukizo. Angalia, hawa wote ni machukizo. Na Jumapili wako kanisani wakisema ingia, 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 ingia wewe na watoto, na ni machukizo, ni machukizo.
Haleluya. Haleluya.
Biblia inasema ni machukizo. Mimi nikivaa rinda kama hii la mama, mimi nikitoa longi kama hii, nivae rinda kama hii la mama, maandiko inasema nishakuwa machukizo.
Amen.
Lazima tuwaambie wanawake watoe malongi, kwa sababu malongi si nguo za wanawake, malongi si nguo za mwanaume.
Haleluya. Amen.
Na hatari iliyoko ni ya kwamba mwanaume amevaa longi na bibi yake amevaa longi, hiyo mwanaume akili yake iko tayari?
No, sir.
Si unaona ile mwanaume yaani nyinyi wanaume ambao bibi zenu wanavaa longi, akili zenu ni punguani.
Haleluya.
Kwa sababu kama wewe ndiye kiongozi, maandiko imesema wewe ndiye kiongozi, wewe ndiye unalinda boma, wewe ndiye unaongoza maombi, wewe ndiye unaongoza watoto, wewe ndiye unaongoza mama. Kwa nini wewe mzee, kwa nini wewe siku moja usivae baika, uvae suruali ya bibi yako, uvae baika, alafu uvae kamisi, uongeze tumbo cut, uongeze sijui inaitwaje hii ya matiti? Sidiria. Si uvae sidiria. Kama unaona nguo ni nguo tu, kwa nini hata wewe usivae sidiria?
Eh.
Kwa nini unakataa kuvaa sidiria? Kwa sababu hauna matiti. Na ukivaa sidiria ni nguo ya mwanamke, sio nguo ya mama. Na ukiona mwanaume amevaa skati, kichwa yake ni mzuri, si mzuri.
Haleluya.
Ukiona mwanamke amevaa longi, kichwa yake si mzuri. Na wahubiri wao hawawezi kuambia watoe kwa sababu wanataka pesa. Mhubiri anataka pesa.
Haleluya.
Lakini ukikutana na mhubiri kama mimi, nikwambie dada, unataka kumwamini Yesu Kristo? Toa longi, vaa rinda na uvae rinda nzuri ambalo litafunika uchi wako, alafu tutaenda mbinguni na wewe.
Haleluya. Glory. Amen.
Nimemalizana na wanawake. Wanawake, Mungu awabariki. Nyinyi ni watu wa ajabu. Mungu anawapenda. Uhai wote ambao uko duniani ni nyinyi mnazaa, lakini lazima mkae mahali penu kulingana na maandiko.
Amen.
Haleluya!
Glory.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima tuambiane ukweli.
That's
Hiyo ndiyo imani ya kweli.
Amen.
Hiyo ndiyo imani ambayo tunaambiwa tukaitetee.
Yes, sir.
Biblia haiwezi kumruhusu mchungaji ambaye hana bibi awe mchungaji.
Mm. Yes, sir.
Kijana baribari, yaani kijana hajaoa awe mchungaji.
Mm.
Ye. Mimi nawauliza nyinyi, mnajua wanaume ni kusema namna gani? Kama wanaume wako vile nilivyo, mnajua mwanaume ni kusema namna gani mbele ya mwanamke kweli? Ati mnasema ya kwamba kanisa lenu wanaume wasioe, na wawe wachungaji, wawe maaskofu na wawe mashemasi, na wanaume hao hawataoa.
Hallelujah. Hallelujah.
Alafu kimakosa ya kwamba ukataza wasichana wengine wasiolewe, yaani wasichana wasiolewe, uwaite masista na uwapeleke kwa mabrada ambao hawajaoa, na unaniambia katika Paris hiyo mchana na usiku kuna amani.
Mm.
Ayayayayayaya. Yaani wewe unajua mimi nashangaa kama unaongea juu ya wanaume kama mimi. Wanaume ni kama mimi. Hata ukataza mwanaume asioe, umuite father, umuite bishop, umuite deacon, alafu umuletee sister hapo. Sister naye umemkataza kuoa, alafu walale pamoja na uniambie sitima hazitafanya kazi. Ai! Ai! Ni uongo, sema uongo, ni uongo.
Hallelujah.
Haiwezekani. Ila watu matinga italala ikifanya kazi.
Ni
Glory be to God.
na ndio wakifanya hivyo, si hao watu ni washerati, kwa sababu hawajaoana, wamefungiwa katika ikulu, wamefungiwa katika palace, ati ni wahubiri.
Hallelujah.
Na maandiko inasema watu hawa ambao ni washerati hawataenda mbinguni. Soma Wakorintho wa kwanza 6, hawataenda mbinguni, ni wahubiri na hawataenda mbinguni.
Hallelujah.
Soma
Wakorintho wa kwanza
6:9.
6 mstari wa 9. Inasomeka hivi:
Nasoma kwa muda gani?
hawa mjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu.
Hao hamjui ya kwamba watu watendao maovu hawatarithi ufalme wa mbinguni.
Msidanganyike, waasherati hawatarithi ufalme wa Mungu,
Msidanganyike. Washerati wote ambao mko hapa Weteithie hamtaweza kuurithi ufalme wa mbinguni.
wala waabudu sanamu,
Waabudio sanamu mko Weteithie hamtarithi ufalme wa mbinguni.
wala wazinzi,
Wazinzi wote ambao wako Weteithie hamtarithi ufalme wa mbinguni.
wala wafiraji,
Wafiraji wote, mashoga na wasanaji hamtarithi ufalme wa mbinguni.
wala walawiti,
Wala walawiti wowote walioko hapa Weteithie hamtarithi ufalme wa mbinguni.
wala walevi,
Walevi wote wa Weteithie, wale walevi wa chang'aa, wale walevi wa bia, walevi wote ni walevi. Hakuna mlevi mzuri, hata kama unakunywa bia, hata kama unakunywa kegi, hata kama ni chang'aa, wewe ni mlevi tu. Walevi wote wa Weteithie hamtaenda mbinguni.
wala watamanio,
Wala watu wote wa kutamanio,
wala wevi,
watu wote ambao ni wezi wa Weteithie hamtarithi ufalme wa mbinguni.
wala watukanaji,
Wala watukanaji hamtarithi ufalme wa mbinguni.
wala wadanganyi.
Wala watu wote wanadanganya hapa Weteithie na makonmeni wote hamtarithi ufalme wa mbinguni.
Amen.
Sasa kama umepatikana na hatia utafanya namna gani? Soma tena Matendo Mitume mstari wa mlango wa 2 mstari wa 3, ama kabla hiyo soma kitabu cha Warumi 3 mstari 23. Zote wandugu na wadada tumefanya dhambi, zote tumefanya dhambi, lakini kuna wokovu wa Bwana. Hata kama Biblia imesema ikiwa hutatubu dhambi zako utaenda jehanamu, lakini kuna uponyaji wa Yesu Kristo. Inasema namna gani?
Warumi 3
Mstari wa 23 inasemaje?
mstari wa 23 inasema hivi: kwa sababu wote wamefanya dhambi
Inasema kwa sababu watu wote wametenda dhambi
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu,
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
wamehesabiwa haki bure kwa neema yake.
Sasa soma kitabu cha huyo Warumi 6 mstari wa 23. 6 mstari 23 inasema namna gani?
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
Sikiliza watu wa Weteithie nikimaliza. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana.
bali kipawa cha Mungu ni uzima wa milele. Tumeweka mauti mbele yenu na tumeweka uzima wa Mungu mbele yenu.
Haleluya.
Kama umepatikana na hatia, maandiko inasema tubu dhambi zako. Matendo Mitume 2:38. Tubu dhambi zako, ubatizwe na utaweza kupata msamaha wa dhambi na utaweza kuokolewa. Soma.
Nasomeka hivi, nasema Petro akawaambia,
Inasomeka namna gani? Inasema Petro akawaambia,
tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu
enyi wanawake ambao mmevaa marongi, tubuni dhambi zenu, mubatizwe katika jina la Yesu Kristo.
kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi,
Ehe, mtapata ondoleo la dhambi na mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu ambacho ndiyo uzima wa milele.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Haleluya. Amen.
Sasa tumeiweka mbele yenu, ni kwenu mkubali au mkatae.
Amen.
Kama umepatikana na hatia, wewe ni mlevi, wewe ni mwizi, wewe ni mnyang'anyi, wewe ni mtukanaji, maandiko inasema utaenda jehanamu. Soma nimalizie kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8.
Amen.
Kama wewe unaiba, kama wewe ni mnyang'anyi, wewe ni msherati, wewe ni muuaji, wewe ni mfisadi, hautaingia mbinguni.
Utaenda jehanamu, utaenda kwa moto. Soma
Ufunuo 21 mstari wa 8.
21 mstari wa 8.
Bali waoga
Bali watu wote ambao ni waoga na watu wote ambao hawaamini na watu wote ambao wanachukiza na wauaji na wazinzi na wachawi, watu wote wanaabudu sanamu, na nyinyi ambao ni waongo wote,
na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika ile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
sehemu yenu ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Hallelujah.
Sasa ni wewe uchague unataka kwenda wapi. Sisi tumekuhubiria maneno ya kweli. Neno la Mungu limesema utubu dhambi zako.
Amen.
Tulikuja kukuonyesha habari ya kweli, Injili ya Yesu Kristo, ili ukaweza kujua njia ya uzima wa milele. Na kama umepatikana na hatia, kunao uzima wa milele.
Hallelujah.
Yesu anawaita wote nyinyi ambao, Luka 11 mstari wa 13 nikimalizia. Luka 11 mstari wa 13. Oh, ndugu dada, sikiza neno la Bwana. Mstari 28. 28 mstari wake. Soma.
Mstari wa 28 anasema namna gani?
Nikimalizia sikia, soma.
Lakini yeye alisema,
Mstari 28 Luka 11.
yes. Lakini yeye alisema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu.
Luka ngapi?
11 wa 28.
Mstari Are you sure?
Yes.
Let me check. Is it the book of Luke?
Oh, it is 29, eh? This is an evil generation.
Haya, sikiza maandiko tutasoma hapa tu kidogo tu. Huenda siangalie, unaona naangalia na hubiri maandiko open. Sasa sitaki tena niseme maandiko ambayo sio yale ambayo tunataka kufundisha. Niangalizie Mathayo 11
Mathayo 11
mstari 28. Ndio hiyo, ni Mathayo, samahani, ni kitabu cha Mathayo.
Haleluya.
Mathayo 11 mstari wa 8 inasema namna gani?
Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao
Njooni kwangu nyinyi nyote ambao mnasumbuka
na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Haleluya.
Sema, endelea.
Jitieni nira yangu,
Jitieni nira yangu,
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
mjifunze kwangu, Maandiko inasema Yesu Kristo anakuita. Maandiko inasema Yesu Kristo, ndugu dada, anakuita. Maandiko inasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Haleluya.
Ndugu dada, wewe ni mlevi, unabeba mizigo ya ulevi, unabeba mizigo ya dhambi, unabeba mizigo ya uovu, unabeba mizigo ya shaka, unabeba mizigo ya kila dhambi na kila uovu. Bwana anasema njoo, atakupa raha. Bwana anasema njoo, wewe ubebao mizigo mizito, atakupumzika. Swali ni hili, wakati ninapoenda kuomba, kuna ndugu au dada angekuja hapa aseme, mimi nataka kusalimisha maisha yangu kwa Kristo.
Amen.
Njoo tuombe na wewe.
Hallelujah.
Iwe ni mama, iwe ni mke, iwe ni mume, iwe ni kijana, iwe ni msichana, ni mtoto, umelisikia neno la Mungu na unasema, mchungaji, mimi nataka neno la aina hiyo, nataka kuamini neno la aina hiyo, nataka nitubu dhambi zangu, nataka nibatizwe katika njia ya kweli, nataka nipate uzima wa milele.
Amen.
Uko hapa na ungetaka tuombe na wewe, kuja hapa tuombe na wewe.
Amen.
Na ngoja kama uko pale na usione haya, kuwa mwenye ujasiri.
Hallelujah.
Maandiko inasema usionee haya ulimwengu, na sababu ukionea haya Mungu wako, hata yeye atakuonea haya kule mbinguni. Pengine uko pale na ungesema ningetaka nikumbukwe mbele za Bwana, ungekuja hapa ningeomba na wewe, ili hali ungeona aibu na uinue mkono wako mahali ambapo upo, bado tutakuombea.
Pengine ungekuwa na haja ya moyoni, uwe na haja ya kimwili, pengine ungetaka ubarikiwe, umetafuta baraka za aina fulani, pengine kuna kitu ambacho umetafuta katika maisha yako na unaona ya kwamba pesa haiwezi kukupea, watu hawawezi kukupea, ya kwamba serikali haiwezi kukupea, lakini Mungu wa mbinguni anaweza kukupea. Na unamwambia Bwana jioni ya leo, wakati mhubiri huyu anapomaliza mahubiri yake, na inua mkono wangu juu kwa imani, unikumbuke mbele za Bwana. Inua mkono wako juu kama unamwamini Bwana na kama unaamini neno la Mungu linaweza kukusaidia, na kama unaamini ya kwamba Mungu ambaye tunahubiri hapa anaweza kukusaidia mahali popote huko, inua mkono wako juu. Hebu nituombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Bwana yetu Yesu Kristo, tumelihubiri neno lako ambalo tulihubiri jana na ndilo tumehubiri siku ya leo na ndilo tutahubiri kesho na hata kesho kutwa.
Lord. Amen. Yes, Lord. Amen.
Tunakuomba Bwana wetu wa mbinguni, neno hilo limesikiwa na watu hawa na limeenda mioyoni mwao, ukalifuate neno hilo Bwana kwa Roho wako Mtakatifu ambao unasema ndiyo maji ya uzima, ukanyunyizie neno hilo mioyoni mwao ili likaweze kuchipuza na kuwapa imani, na imani hiyo ikawaletea wokovu, na wokovu huo ukawape msamaha wa dhambi na ukombozi na uzima wa milele.
Amen. Yes, Lord. Amen. Hallelujah. Amen.
Ndiyo maombi yetu kwa kila mume na kwa kila mke, vijana na wasichana na watoto ambao wamesikia injili hii ya habari njema ya Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Hallelujah. Yes, Lord.
Tunapotoka hapa Bwana, tumekaribishwa na watu hawa wa Weteithie, wametupa heshima ya kutusikiza.
Yes, Lord.
Tunaomba Bwana ukaweza kubariki watu wa kijiji cha Weteithie, haswa watu hawa ambao wanafanya biashara hapa sokoni, wamama wa mboga, watu wa pikipiki na bodaboda, Baba wetu wa mbinguni, wanaofanya biashara katika maduka, watu ambao Bwana wetu wa mbinguni wanafanya biashara kadha wa kadha hapa mjini, hapa kijiji hiki cha Weteithie.
Amen.
Tunawaombea Bwana ukaweze kubariki biashara zao.
Amen.
Tunaomba ukafanikishe biashara zao. Tunaomba Bwana ukawape faida siku zote watakapotandika biashara zao, watakapofungua duka zao, watakapokuja kuuza, wacha Bwana wauzaji wapate wanunuzi, nao wanunuzi wapate wauzaji.
Amen.
Wakifungua biashara zao ukawape faida, ukafanikishe biashara zao, ukabariki kazi ya mikono yao, ukabariki familia zao, ukaponye familia zao, ukaponye waume zao, ukaponye bibi zao, ukaponye watoto wao, ukaponye biashara zao, ukaponye nchi yetu.
Amen. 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 Amen.
Tunamwombea rais wetu Ruto, ukaweze kumfanikisha Baba, ukamupe maarifa ya kutawala nchi hii.
Amen. Amen.
Tunaombea Bwana viongozi wetu wa upinzani, hata wao Bwana ukawape maarifa ya kujua jinsi ya kukosoa serikali kwa njia ya sheria ambayo inatutawala hapa Kenya.
Yes, sir. Amen.
Bwana, badilisha uchumi wetu na ukafanikisha uchumi wa nchi yetu.
Amen.
Tunakuomba ukafanye hivyo kwa sababu wewe ni Mungu yule jana, leo, milele na milele.
Hallelujah.
Nasi Bwana tunaomba ukambariki John ambaye ametupa sitima yake ili tukaweze kuhubiri.
Amen.
Baba, ubariki kazi ya mtu huyu anaitwa John. Ubariki Bwana vinyozi vyake.
Amen.
Ubariki kazi ya mikono yake.
Hallelujah.
Ubariki biashara zake na mikono yake. Bariki pia familia yake. Mupe Bwana ambayo Bwana itazidi hata sisi.
Amen.
Tunaomba Bwana ukabariki watu hawa. Na sisi nasi ambao tumeleta habari, Baba usitusahau.
Hallelujah. Amen.
Ubariki nyumba zetu, ubariki biashara zetu, ubariki familia zetu, ubariki bibi zetu, ubariki bwana zetu, bariki watoto wetu, bariki kazi za mikono yetu, bariki Bwana huduma ambazo umetupea.
Hallelujah. Yes, Lord. Amen. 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 Amen.
Wabariki wadugu na wadada, na wabariki makanisa yetu. Ndiyo maombi yetu, tunaomba katika jina la Bwana Yesu Kristo, tunaomba na kuamini.
Hallelujah.
Watu wote waseme amen.
Amen. Amen.
Amen. Sasa nitamuitia mchungaji aliyenialika wa kanisa la hapa Thika Jomoko akaweze kuwasalimia na afunge mkutano.
Amen.
Kuja mchungaji Dominic.
Nimesongea mtini pako, unisafi kwa damu Pako unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako ni mnyonge kweli
Nyonge Israeli niune
nipa nguvu
ni
ulivyo safi taka ni utimilifu. Mimi nimesonge na Yesu mtini pako ni safi
nimesogea ko ni
ni safi kwa damu ya kuangikwa kwako.
damu, haleluya,
Mungu awabariki sana watu wa hapa Weteithie. Tunajua kwamba injili ambayo umesikia jioni ya leo inakaa kana kwamba ndio injili ya kigeni, lakini hiyo ndio ile injili ya kale. Sababu mwanafilosofia mmoja alisema uongo unaporudiliwa sana masikioni pa mwanadamu, huwa huo uongo unageuka kana kuwa kwamba ndio kweli. Na wakati ambapo ukweli unakuja, ule mwanadamu anakataa ukweli, maana amezoea uongo. Na ndiposa Hosea akasema, watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Na chanzo cha hekima, chanzo cha kumcha Mungu, hapo ndipo chanzo cha maarifa. Kwa hivyo kile umesikia hapa, mimi ningekusihi tu usiwe mtu wa kutoa makosa ama kupigana. Enda uchunguze na Biblia yako. Na pia kama uko na swali, tuko hapa, njoo ulize swali lako na tutakupatia majibu kulingana na maandiko katika jina la Yesu Kristo. Maana lengo letu ni moja tu, tuwahubirie ukweli. Maana Yesu alisema mtaujua ukweli na ukweli utawaweka uhuru. Unajua njia ya kuweka uhuru hata sio kuombewa, ni kujua nini? Kujua ukweli. The moment you know the truth, you are delivered. Bwana asifiwe sana. Lakini kama hujajua ukweli, we bado umefungwa. Haijalishi utaombewa, tukuwekee mafuta, tukuwekee mikono na miguu, you are still under bondage. Blessed be the Lord. That's why you shall know the truth, and the truth shall set you free. Kwa hivyo ni ukweli ambao huweka watu huru. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa tunajivunia hiyo injili na tunaifurahia, na ndio injili tunahubiri, na ndio injili tunasimamia, na ndio ile imani ambayo ilikabidhiwa watakatifu mara moja. Bwana asifiwe sana. Maana tumezaliwa na mafundisho ya mitume na manabii. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Kama kuna swali, tuko hapa kwa muda mfupi tu, mhubiri hajaenda mbali, tunaweza kukaribisha uweze kuuliza swali lako. Na pia kama ungependa tu kuja katika njia yako ya kipekee, bado umekaribishwa sana. Pia kanisa tuko mbali, tuko hapa Jomoko. Kuna mahali pale wanatengeneza tents na pia kuna furnitures katika hiyo building ziko pale, na hiyo building inaitwa Royal Business Center, Royal Care Business Center. Tuko hapa third floor. Kwa hivyo tunawakaribisha sana katika jina la Bwana Yesu Kristo, na kwa neema yake Mungu tutarudi kesho tukaweze kuendelesha, na naamini ya kwamba Mungu ataweza kuwabariki. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, awapatie usiku mwema, na awabariki na awalinde na awahifadhi hadi tuonanapo siku ya kesho katika jina la Yesu Kristo. Neno litasimama.